Aibu kwa dada yako, aibu ukionana na shemeji yako wewe, nayokuambia sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje yule mkwe wangu ana heshima. Nimekwenda mimi aninyenyekea mkwe wangu ninavyokuambia, yani ananiheshimia, lakini mwanangu hamna kitu. Hamna kitu. Bali ndio hiyo mwanangu.
Basi mama, wewe nenda kapumzike. Maana nilikuwa naangalia zangu movie lakini sasa tamu sasa ishapotea. Mama Faridi ndo alikuwa amebadilika kiasi hiki.
Haya baba. Kabadilika dada yako. Siye yule tena.
Mzee wangu, mimi nimelifuatilia lile swala, lakini mpaka hatua niliyofikia, mzee wangu, mimi nimeshindwa kuja na mume wa Aisha, na sababu iliyopelekea kushindwa, nimekwenda mpaka nyumbani kwake, huyu mtu hayupo.
Unaona? Mimi nilijua hilo. Nilijua kabisa itatokea huko na kukwenda wewe. Ndio unafikisha huko. Ndio unafikisha huko. Bwana, tulishaongea na tushalimaliza kwamba kama ndivyo sivyo, mimi nakukabidhi Aisha au wewe ndio utajua pa kumaliza.
Sheikh Simba.
Naam.
Nadhani kuna maagizo ambayo niliyokuambia, vipi umeshatekeleza?
Naam, bila shaka kabisa. Mafaridi. Mafaridi. Mafaridi.
Oh!
Njoo mke wangu.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo.
Nakukabidhi Aisha leo hii sasa hivi. Aisha!
Hapana mzee wangu, hapana. Tafadhali nakuomba usifikie huko. Mimi nakuomba kwa sababu katika pitapita zangu kuna rafiki yake nilikutana naye. Aliniambia kwamba huyu mtu ameondoka na mpaka nyumba ameuza. Sasa leo ukinikabidhi Aisha, mimi nampeleka wapi mzee wangu? Mimi naona tukae mimi na wewe tujue tunafanyaje kwenye swala hili.
Mimi nitaamini vipi? Alindimira, unaondoa uaminifu kwangu mimi. Ndoa umeisimamia wewe, nimekupa dhamana hii wewe. Leo unanipiga kona kona. Umeingia kwenye familia yangu kwa fujo. Haitoshi, sasa unaingia mpaka kwenye dhuluma. Wewe unaungana na huyu jamaa yako. Hili sikubali. Sikubali. Leo unaondoka na Aisha, kauza nyumba, huyu bado mke wake, wakadaiane huko. Mimi nakukabidhi Aisha leo.
Hapana mzee wangu.
Sasa mke wangu, unakujaje hivyo bila kujistiri hata kidogo, kujifunika hata mtandio? Na pia nimekufahamisha kwamba tuna mgeni na ndio maana nikakuita.
Ushaanza. Kwani hapa ni mtupu?
Allah.
Upo mtupu, unaona uko sawa kabisa. Na mavazi yako yawe ajabu ajabu kila siku. Kwani kwa nini unakuwa hivi?
Sheikh, ndugu yangu, punguza jazba. Tulitekeleze moja moja alafu yetu yatafuatia.
Muda mwingine anakela huyu.
Tafadhali nakuomba. Mimi Aisha nampeleka wapi mzee wangu? Basi hebu naomba nipe nafasi nyingine nikamchukue hata huyo rafiki yake ili yeye aje kutuambia kwamba ameenda wapi.
Kweli kikulacho kinguoni mwako. Hata wewe
Tafadhali nakuomba, mimi naomba nikamkute yule rafiki yake ili nije naye hapa, alafu yeye anaweza kutuambia chochote tujue wapi tunaanzia.
Malindimira.
Sasa ndugu yangu, nadhani leo ni mara pili tunakutana mimi na wewe. Mara kwanza tulikutana, lakini leo tunakutana wewe na shemeji. Mara kwanza uliniambia kwamba wewe una changamoto kati ya wewe na mke wako.
Sahihi.
Kwa kauli ambayo alikutamkia au alikwambia wewe ni kama baba yake mzazi. Lakini kwa siku ile mimi na wewe sikuweza kuongea chochote kwa sababu sikuwa na ushahidi. Na alafu nilitaka tu tulimalize. Leo hii narudi kwako shemeji. Hivi je, ni kweli wewe ulimtamkia mume wako kumwambia ni kama baba yako mzazi?
Ndio nilimtamkia.
Allah. Sasa
Malindimira, mimi ni mstaafu wa serikali. Sheria zote za nchi hii mimi nazijua. Sipo tayari binti yangu kuona anadhulumika. Mmekaa wewe na rafiki yako mnataka kumdhulumu binti yangu, siko tayari. Na huyo rafiki yako unayemleta hapa akija kuthibitisha hilo, Malindimira, nitakupeleka pabaya, utaniona mimi mbaya. Sikuachi salama hata kidogo.
nikupe kitu kimoja. Katika msimamo wa dini yetu ya Kiislamu hairuhusiwi mwanamke kumfananisha au kumwambia ni kama baba yako mzazi, lakini pia hata mwanamume hairuhusiwi mke wako kumwambia ni kama mama yako mzazi. Lakini leo hii imetokea shemeji, umemtamkia mume wako kama baba mzazi, ili sio jambo jema. Mwenyezi Mungu hapendi, pia hata mume wako pia alipendi, na ndio maana leo hii ameniita mimi na amekuita wewe, lengo tulijadili, tuliongee, shemeji ubadilike ili mkae sawa katika ndoa yenu. Mungu hapendi.
Hivi we baba, ulikotoka huko hauna kazi ya kufanya? Nakuuliza, ulikotoka hauna kazi ya kufanya? Una mandhari kwa mambo humu ndani unachukua na unapeleka watu nje wanaleta hapa ili iweje mfano? Nakuuliza.
Mke wangu, wewe mke wangu wewe.
Na kusikilize, mmeongea na kusikilizeni hapa. Sitaki mambo yangu kuyatoa nje. Umenielewa?
Sasa ni majibu gani?
Mambo yangu ya humu ndani.
Sawa, nakupa nafasi ya mwisho, nenda.
Sawa.
Tusionane wabaya, tutaonana wabaya.
Basi mimi naenda.
Wewe bwana wewe, uso mkavu, unatauoga, unataka kudhulumu mali za watu. Wewe bwana unavuruga amani wewe.
We baba, kama una kazi ya kufanya, nenda kafanya. Umekuja hapa kukuta huyu katuni, si ndio hivyo? Uje kusababisha hii kesi au kitu gani labda ulichojua hapa? Sasa mimi, wewe, huyo ulomuita, wote tunakuwa makatuni watupu.
Afa mke wangu wewe.
Allah. Shehe wangu, ndoa ni kama nyumba, inahitajika kukarabati kila siku. Ninachokusihi kuwa mvumilivu shehe wangu kwenye jambo hili.
Sawa Stars, mimi nimekuelewa vizuri. Na pia niseme tunashukuru kwa kunisikiliza.
Naam.
Na pia nikuombe radhi kwa hiki ambacho kimetokea hapa. Na ndo mambo yenyewe ambayo yalikuwa yanaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nisamee mimi kwa hili.
Nishakusamehe.
Kwa mimi niseme tu nakushukuru sana shehe wangu.
Haya.
Nitalifanyia kazi.
Haina shaka shehe wangu.
Sasa.
Pole sana.
Asante sana. Sana.
Kama mapenzi ndiyo haya ni hatari, bora nikae mbali niepuke majonzi. Simba nimekwama siali, nateseka jamani, natoa taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, Talaka, nimechoshwa vitu bora. Talaka, talaka, talaka.
Naona unataka kumsindikiza katuni mwenzio.